Hii ni hashtag usichukulie poa. Hii ni sauti ya Zungudingo. Leo ni zamu ya mgahawa ambao ukiingia hapa ni lazima uwe mtupu, yani bila nguo hata moja. Mgahawa unaitwa Bunyandi, ni mgahawa unaohitaji wateja kuingia na kupatiwa huduma wakiwa utupu. Huu mgahawa upo London, Uingereza. Ulizinduliwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 2016 ukiwa na uwezo wa kuhudumia wateja 42 tu kwa wakati mmoja. Mmiliki wa mgahawa huu ambaye anaitwa Sebastian Like, siku ya kwanza alipofungua mgahawa huo alipata oda za wateja zaidi ya 45,000. Katika mgahawa huo ni marufuku kuingia na simu, kamera au kifaa chochote cha kupiga picha. Bei ya chakula ni takriban shilingi 200,000 hivi za Kitanzania kwa mlo mmoja. Kabla ya kufika hapo, unatakiwa utoe oda mapema kwenye website yao ili uwekwe kwenye orodha ya watu watakaohudumiwa siku ambao kutakuwa na nafasi, kwa maana mgahawa ulikuwa na nafasi chache. Ukifika katika mgahawa huu kuna chumba maalum unapewa huko, utavua nguo zako na zitahifadhiwa chini ya ulinzi mkali na huwezi kupoteza kitu ukiwa hapo. Baada ya kumaliza zoezi la kuvua nguo, unaendelea na mishe zako za mizunguko ikiwemo kupiga menyu huku ukiwa utupu kabisa. Bana, hatari hii. Tangu tarehe 12 mwezi wa 8 2016, miezi miwili tangu ufunguliwe, huku ukiwa na oda za watu zaidi ya 45,000, mgahawa huo umefungwa. Na sababu za kufungwa kwake, mmiliki alisema kuwa ni kwamba anafanya utaratibu wa kuongeza ukubwa wa mgahawa huo ili uweze kuingiza na kuhudumia watu wengi zaidi, lakini mpaka hivi sasa bado haujafunguliwa mara baada ya kuufunga kwa kusema ya kwamba anataka huo unahudumia watu wengi zaidi. Aisee, duniani kuna mambo kinoma noma. Yani huu ni mgahawa ambao ili uingie hapo, sawa, una pesa zako utakula, lakini lazima uwe mtupu. Kuna watu wamemind kinoma walivyosikia umefungwa. Hashtag usichukulie poa, Zungudingo.